Watanzania wenzangu, nichukue nafasi hii kuwakumbusha na kuwaomba sana tena sana kwamba wote tunajua kwamba kuanzia tarehe 14 mwezi wa 4 2019 mpaka tarehe 28 mwezi wa 4 2019 kutakuwa na mashindano. Kuna nchi 8 za Afrika zitapambana hapa Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri timu yetu ya Serengeti Boys ni moja katika zile timu 8 ambayo pia itashiriki katika mashindano haya. Wote tunajua umuhimu wa mashindano haya, pamoja na mambo mengine ni pamoja na kuitangaza nchi yetu. Niwahamasishe na niwaombe siku hizo tuhudhurie kwa wingi sana kwenye uwanja wetu wa Taifa kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Vijana wetu ambao wamepambana, wamehangaika muda mrefu kutangaza nchi yetu. Niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa vizuri tena sana, na niseme wale ambao wana tabia siku zote za kufanya fujo waache, kwa sababu siku hiyo ukitaka kufanya fujo tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria na usilaumu serikali. Lakini kwa wale ambao wana tabia ya uhalifu, vibaka, ambao wanafikiri bila kupora mkoba wa mtu mwingine hawezi kuishi, niwaombe sana waache. Hakuna swala la msingi duniani kama utii wa sheria. Lakini niseme kabisa kwamba kwa kipindi hicho cha mashindano hayo, mimi mwenyewe pia nitakuwepo kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa, lakini kikubwa zaidi kuwashangilia vijana wetu Serengeti Boys. Ni lazima tutangulize uzalendo mbele kuhakikisha kwamba vijana wetu wanachukua hili kombe, na ni heshima kubwa kwa nchi yetu, kwa serikali yetu na kwa umoja wetu. Asanteni sana na niwakaribisha sana.
Serengeti Boys 2019. Pamoja tunatusua mpaka Brazil.